Taarifa iliyotumwa kupitia ukurasa wa Instagram wa Singida Black Stars masaa mawili yaliyopita ni kwamba thank you Jonathan Sowah. Uongozi wa Singida Black Stars unawaarifu mashabiki, wapenzi na wadau wote wa soka kuwa umeridhia Simba Sports Club kumsajili mchezaji wetu tegemeo Jonathan Sowah kwa uhamisho wa kudumu kwa makubaliano maalum. Makubaliano haya yamefikiwa baina ya mlezi wa Singida Black Stars na rais wa heshima wa Simba Sports Club na uongozi wa vilabu hivi. Tunamtakia Jonathan Sowah kila laheri katika changamoto mpya na tunamshukuru kwa kuitumikia vyema klabu yetu katika kipindi chote alichokuwa nasi. Sasa mimi nilivyoona tu hii andiko ili nikasema kama Simba wamefanikisha kumsajili Jonathan Sowah kutoka Singida Black Stars ambao kuna wakati ilionekana ni mahasimu wao pia. Kama imewezekana itashindikana vipi kwa Faisal Ticha Tiga na Simba kumsajili?
Ya kwenye professional football hakuna mchezaji ambaye ana permanent club. Vilabu vyote ni unaweza ukafanya navyo kazi, ili mradi tu uweke uweledi juu kwamba hapa niko hapa sasa, mimi ni mchezaji wa timu hii husika, niitumikie kwa 100% kwa maana ya commitment. Kwa hiyo mimi sishangai kumwona Jonathan Sowah anakuwa mchezaji wa Simba. Yeah.
Ndio maana mimi nikajiuliza swali langu sasa Ticha, kama imewezekana kwa Jonathan Sowah, inashindikana vipi kwa Faisal? Ama ni swala la muda yawezekana huko?
Haiwezi kushindikana endapo taratibu zitafuata na klabu ikaridhia, kama ambavyo Singida wanasema wameridhia. Kwa hiyo Simba akienda kuwafanyia approaching Azam inawezekana. Yani nilichokuwa nakiepuka kuonesha kama mchezaji ambaye anacheza kwenye professionalism anaweza kuwa na itikadi akakataa kucheza upande mmojawapo akiamini ni dhambi, kwa sababu yeye anajengwa na itikadi fulani labda upande mwingine.
Ndio. Sawa. Bwana mwanamichezo, na moja kwa moja tunaungana na Huseni Masanza, afisa habari wa Singida Black Stars, baada ya kukusomea andiko ambalo limewekwa kwenye ukurasa wa Instagram wa Singida Black Stars na hatimaye mkuu wa kitengo sasa tunaye live. Bwana ndugu yangu, habari yako kwanza na habari za huko uliko?
Habari yangu mimi njema sana ndugu yangu Maziku. Niko vizuri kweli kweli baada ya kuifanya kazi nzito ya kutoa taarifa nzito kwa Watanzania
Hii imekuwaje? Kwani taarifa kwa makubaliano ya viongozi wazito kabisa, watu wanataka kuelewa Masanza.
na kupata kwa shida kidogo Maziku.
Nasema kumekuwa na maswali mengi Masanza kuhusiana na makubaliano yaliyoelezwa hapo baina ya viongozi wazito, kwa maana ya mlezi wa Singida na rais wa heshima wa Simba, ndio wamekubaliana hiyo biashara. Labda uifafanue imekaaje hapo?
Kwanza ni kweli nithibitishe tumetoa taarifa hiyo ya kumruhusu mchezaji wetu kujiunga na klabu ya Simba kwa uhamisho wa kudumu kwa makubaliano maalum. Na hapo kwenye makubaliano maalum ndo kwenye swali, si ndio?
Ndivyo ilivyo, ndo swali langu lilipo hapo.
Kama taarifa inavyoeleza ni makubaliano kati ya mlezi wa klabu yetu ambaye ni Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, Mheshimiwa Waziri wa Fedha, na rais wa klabu ya Simba Mohamed Dewji. Kisha makubaliano hayo yakaidhinishwa na uongozi wa klabu zote mbili, na ndio maana jambo likafanyika. Kwa hiyo ni makubaliano ya nachoweza kusema ni fair play, labda niseme hivyo kwa sababu Mheshimiwa Dr. Mwigulu ni kiongozi na ni kiongozi wa watu wote. Kwa hiyo amekuwa na mchango mkubwa, pia ni mwanasoka, ni mpenzi na mdau mkubwa sana wa mpira wa miguu kwa vitendo. So kufanya hivyo ni sehemu nadhani ya utashi ambao alikuwa nao na akaushawishi uongozi wa klabu yetu, tukaona nia njema, kwa sababu pia inaenda kutoa fursa kwa mchezaji na kuboresha mahusiano baina ya klabu zetu kwa maana ya Simba Sports Club na Singida Black Stars. So kwetu sisi kama Singida tumelipokea vizuri na ndio maana tumesonga nalo mbele na limeenda hivyo.
Labda Hussein Masanza tuambie gharama sasa ya usajili ambayo imefanyika hapo na utaratibu wa usajili ulivyofanyika, Hussein Masanza.
Swali zuri sana. Kwanza naomba nifafanue kidogo hapo. Watanzania wasifikiri niliwadanganya nilivyosema kwamba hakuna timu Tanzania inaweza kumnunua Jonathan Sowah kutoka Singida Black Stars. Wala sikudanganya.
Ndio.
Thamani ya Jonathan Sowah ya kuvunja mkataba, sisi kama club tulimthaminisha kwa dola za Kimarekani milioni 1, na hivyo klabu ambayo ingetaka kufanya biashara na Singida, kwa sababu bado alikuwa na mkataba na timu yetu, ilikuwa inalazimika kulipa kiasi hicho cha pesa ambazo ni takriban bilioni 2.6 za Kitanzania. Sasa kilichofanyika si kwa maana ya kwa sababu nilisema hivyo basi kilichofanyika ndio hivyo, hapana. Hakuna biashara yoyote ya kifedha iliyofanyika kati ya Singida Black Stars na Simba Sports Club. Hakuna. Yaani hakuna fedha yoyote ambayo Simba imeilipa Singida kuweza kumpata Jonathan Sowah. Lakini kama uongozi, baada ya kuona hawa mlezi wetu pamoja na rais wa klabu ya Simba wameshaelewana na wameileta kwa viongozi, tulichokifanya, kwa sababu Sowah ni mchezaji professional, ni mchezaji ambaye amesha prove ni mchezaji wa namna gani, wa daraja gani. Kwa hiyo tuliwaambia wazungumze na mchezaji moja kwa moja, wakubaliane. Kama mchezaji ataridhia kwenye makubaliano hayo, basi sisi hatutakuwa na hiana, tutamruhusu, na ndicho kilichofanyika. Kwa hiyo Simba walizungumza na mchezaji wakakubaliana waliokubaliana, na mchezaji akasaini. Kwa hiyo na sisi ilipokuja kwetu, tulichokifanya ni kutoa ruhusa ya mchezaji kwenda kujiunga na Simba pasipo na malipo yoyote kwa klabu.
Tafsiri yake Hussein Masanza, Jonathan Sowah, nyinyi klabu yenu mmemtoa bure kuelekea Simba Sports.
Unaweza ukatumia lugha hiyo. Tumemtoa bure kabisa, na kama nilivyoeleza ni utashi wa viongozi, lakini pia sisi tunaitazama kama fursa ya kuimarisha mahusiano yetu, na tunampongeza sana kiongozi wetu, mlezi wetu Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba kwa kuendelea kuonesha kwa mfano kwamba yeye ni mdau mkubwa na ni kiongozi wa wote. Na hili jambo ndugu yangu Maziku,
Ndio.
watu wanaweza wakafikiri labda mheshimiwa labda amefanya hili jambo kwa mara ya kwanza. Labda niwakumbushe tu, pengine kwa sababu haikuwahi kuzungumzwa, lakini kuna wakati Simba walienda Afrika ya Kusini, si ndio?
Ndivyo.
Walienda kwa kupatiwa ndege na serikali. Na baada ya hapo kuna taarifa ilitoka kwa rais wa klabu ya Simba Mohamed Dewji akiishukuru serikali kupitia Wizara ya Fedha.
Ndivyo.
Sasa Wizara ya Fedha iko chini ya nani?
Na kufuatilia vizuri Hussein Masanza
Naam kaka,
ipo chini ya mlezi wa Singida Black Stars.
sahihi kabisa. Hata safari ya mechi ya Simba na RS Berkane kule Morocco alitoa mchango wake hali kadhalika. Safari pia ya Simba kuweka kambi pale Zanzibar mechi ya fainali na RS Berkane hao hao aliweka mchango wake. Na amekuwa akifanya hivyo hata kwa vilabu vingine. Kwa hiyo hii ni kudhihirisha yeye ni kiongozi wa wote, na ndio maana hata alipokuja kuishawishi uongozi kwenye swala hili tuliona kuna tija, na ikizingatiwa tena hapa mashabiki wa Singida Black Stars wanisikilize vizuri. Singida haijawahi kuwa na tatizo lolote au haikuwahi kuwa na shida yoyote kwenye eneo la usajili kutafuta wachezaji wazuri. Mpaka tunafanya maamuzi haya tayari tunayo replacement ya Jonathan Sowah. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, watamsahau Sowah haraka mno, kwa sababu kwa namna ambavyo tunaendelea na kipindi hiki ni kipindi cha dirisha la usajili, tumeshapata mbadala wake na kila kitu kinaenda sawa. Tuko very safe technically.
Sawa, Hussein Masanza, kabla sijakuacha nataka nirudi pale ambako mmemtoa mchezaji Jonathan Sowah bure kwenda Simba. Endapo Simba ama klabu nyingine yoyote ikaja kumtaka mchezaji mwingine wakakaa naye na wakakubaliana naye vizuri, nyinyi mtamtoa bure kama ambavyo mmemtoa Jonathan Sowah kwenda Simba?
Sasa ni masuala ya utashi, yani haina maana sasa kwamba ndo kila mchezaji akitakiwa tu hivyo na kaka. Sasa sisi tutabaki na nini? Maana sisi wachezaji wetu wote wazuri. Kwa hiyo sio rahisi hivyo. Nadhani ni mazungumzo na mahusiano mazuri aliyokuwa nayo rais wetu pamoja na mlezi wetu pamoja na rais wa klabu ya Simba ndio ametufikisha hapa. Kwa hiyo sisemi kwamba eti itakuwa ni rahisi hivyo kwamba mchezaji akihitajika tu kwamba hapana.
Okay.
Lazima kuwe na mahusiano mazuri, lazima kuwe na dhamira nzuri, lakini pia lazima kuwe na utashi, utashi wa moja kwa moja kutoka kwa uongozi au kwa mlezi. Ndivyo mambo kama hayo yanaweza yakafikia hapa.
Sawa, mimi ni kuruhusu Ticha Tiga na Lukinja hapa na swali kwako Bwana Hussein Masanza. Wewe muulize tu hapa, Ticha atakusikia.
Yes, Hussein Masanza, habari ya saizi?
Hapo sasa hatukupata vizuri maana lazima niwe nacheza huku. Twende tuna swali teacher atakuelewa.
Naam.
Na kupata kwa shida tena ndugu yangu.
Naam.
Teacher, twende tuna swali mimi nitakuelewa.
Yes, swali langu mimi ni kwamba approaching ya Simba imefanikiwa kwa Jonathan Sowah. Wale ambao mnanasibishwa kwamba mna mahusiano ya karibu kwa maana Young Africans waliwahi kuwaona kwenye swala la Sowah au hawakuwahi kufika kwenu?
Hivi tu lazima ucheze navyo hivi teacher Tigana.
Vizuri, kwa sababu sijalisikia kulingana na mawasiliano.
Naam.
Sawa, teacher Tigana kwa kifupi anauliza Bwana Masanza ni kwamba okay, usajili umefanyika wa Jonathan Sowah kuelekea Simba, lakini hapo nyuma ilikuwa inatajwa Young Africans ndio ambao walikuwa wanapushi zaidi dili hii ifanyike kuelekea kwao. Ilishindikana nini na imekuwa rahisi kwenda Simba? Ndio swali la teacher Tigana.
Mtaalam Tigana, nimekupata vizuri.
Naam.
Sasa labda nifafanue na labda niweke very clear.
Yeah.
Hapajawahi kuwa na interest ya kutoka kwa klabu ya Yanga kumhitaji Jonathan Sowah. Hizo ni taarifa ambazo hata sisi tulikuwa tunaziona mitandaoni, na ili kujiridhisha nikajaribu kuulizia pia kwa uongozi wa juu na wakanifahamisha hapakuwahi kuwa na interest ya namna hiyo. Kwa hiyo sidhani kama ni taarifa sahihi ama taarifa za kweli, kwa sababu sisi kama klabu hatujawahi kupokea official communication kutoka kwa Yanga kuja kwetu wakionyesha interest kwa Jonathan Sowah.
Ya, la mwisho ni swali la kimtizamo zaidi. Mnashiriki kimataifa baada ya kupata tiketi, ni wapongeze eneo hilo. Jonathan Sowah angalikuwa silaha muhimu sana kwenye mapambano yenu ya kimataifa, lakini pili, nanyi ni watu ambao tunawategemea kuleta mapinduzi ya football nchini baada ya utawala wa Simba na Yanga kwenye nafasi za ubingwa. Sasa kama mnauza silaha ya maangamizi au mnaitoa bure silaha ya maangamizi, nyinyi mpo serious kweli kwenye vita?
Nimetoka kuzungumza na wana Singida Black Stars kuwaeleza kwamba katika eneo ambalo Singida hatuna mashaka hata kidogo ni eneo la usajili. Ukiona mpaka tunafanya maamuzi ya kumruhusu Jonathan Sowah kutoka, tunafahamu mchango wake, tunafahamu umuhimu wake, lakini tayari tulishapiga hesabu zetu na tulishajipanga kiufundi. Na mkumbuke tunaye mtaalamu anayelijua vizuri sana soka la Afrika, Miguel Gamondi, naye moja kwa moja ameshiriki kwenye kupangilia mipango mipya ya kiufundi ikiwemo usajili. Kwa hiyo sisi replacement tunajua namna gani ambavyo tunaenda kunufaika na usajili tunaofanya dirisha hili. Tunafahamu mashindano ambayo tunaenda kushindana msimu huu kwa 2025-26 ni mengi. Tunafahamu tunaenda CAF na tunafahamu tunaenda na kikosi cha namna gani. Watu wawe na subira, wawe na subira. Tupo kwenye dirisha la usajili na tumeshakamilisha baadhi ya sajili. Wasubiri, watakuja kutuelewa pale ambapo msimu utakapoanza.
Bwana Hussein Masanza, swali langu la mwisho na nikuache upumzike, ni wachezaji wangapi sasa ambao pengine tuliwaona wakiwaka Singida Black Stars msimu uliopita na msimu ujao tunaweza tusiwaone tena hapo, kwa maana ya Jonathan Sowah na wengine ambao wanauzwa sasa, ambao hadi sasa dili zimeshakamilika ama mazungumzo yanaendelea vizuri?
Kwanza michakato inaendelea, ni mapema kuzungumzia kwa kina, lakini of course tumefanya biashara nzuri ya kumuuza mchezaji wetu Josephat Arthur Bada kwenye klabu ya JS Kabylie kule nchini Algeria, na tupo kwenye hatua za mwisho. Tunaamini mchakato utakamilika salama kwa sababu tupo kwenye dakika za mwisho kabisa za makubaliano. Kila kitu kikienda sawa, maana yake atakuwa rasmi ni mchezaji ambaye hatutakuwa naye msimu ujao. Lakini hali kadhalika wapo nyota wetu ambao baadhi tumeachana nao, lakini kiufundi, narudia tena, kiufundi hatujatetereka kwa sababu kila kinachofanyika kinafanyika kwa mahesabu ya kiufundi. So kwa biashara, yes, tumefanya biashara, lakini pia tumejiimarisha. Na nikudokezee tu, mpaka sasa tumekamilisha sajili mpya za kigeni, wachezaji watatu, wachezaji wa maana kweli kweli ndugu yangu, na watakuja kutengeneza majina na heshima kubwa hapa Singida Black Stars na ligi yetu ya Tanzania. Kwa sisi tupo kwenye uelekeo ambao tunajua tunakoenda. Kwa mashabiki wala wasiwe na wasiwasi. Chochote tunachokifanya tunakifanya kwa interest ya timu yetu ya Singida Black Stars, kwa interest ya mpira wetu wa Tanzania, kwa interest ya ligi yetu ya Tanzania.
Asante sana Hussein Masanza kwa ushirikiano wako bora kabisa uliotukuka, na nikutakia weekend njema mzee wangu.
Nanyi pia ndugu zangu.
Haya. Hii inahitaji tena maswali ndugu yangu Mnolela, si unatiririka tu.
Hii mimi kutiririka kwa sababu maswali ambayo yalikuwa mimi hata ningeuliza kidogo yalikuwa yanaendana na teacher, lakini mimi binafsi Maziku, kwenye kutiririka kwangu ni kwamba Nimemuelewa vizuri Masanza, lakini mimi kuna kitu akiniingia akilini hata kidogo.
Hebu tujaribu kukiingiza kitu gani?
Yani hapa wanawaweka katika sehemu gani washabiki wa Singida Black Star? Kwa sababu washabiki wa Singida Black Stars wao wanaamini timu yao ina uwezo wa kuchallenge hivi vigogo Simba, Yanga, aidha Azam kwa kile walichokionyesha kwenye msimu uliopita. Na unavyokuwa mshabiki wa timu kama Singida unaamini kuna siku na wewe unaweza timu yako ukaja kuwa bingwa siku moja wa ligi, na unaamini kwamba ili wewe sasa uweze kufanya vizuri na uje siku moja kuwa bingwa kwenye ligi, lazima wewe uwe bora na wapinzani wako wawe dhaifu ili wewe uweze kuwa champion au wewe kufanya vizuri zaidi kwenye ligi, si ndio? Sasa hiki walichokifanya Singida kiakili tu ya kawaida, mtazamo wa kawaida, maana yake wao wapo lazi wawe dhaifu alafu wamuimarishe mpinzani. Sijui umenielewa hapo Maziku. Kwa sababu kitendo cha wao Singida walivyokuwa na Jonathan Sowah, obviously ni mchezaji ambaye alikuwa anachangia ustrong wa Singida. Yani kwa timu dume, timu tishio. Unaona kwa mfano kama ile nusu tunazungumza ya CRDB, Jonathan Sowah ndo mtu ambaye ali outshine kabisa Simba kwenye ule mchezo. Sasa silaha yako muhimu kama ile unaenda kumpa mshindani wako wa ligi for free. Yani at least mimi ningeambiwa
Field na upunguza ukali wa maneno, tumia bure.
bure. Unaelewa vizuri? Huyo ndo silaha yako ya maangamizi. Unaenda kumuimarisha mpinzani wako kwenye ligi, umeelewa, kwenye makombe yote ya ndani, unaenda kumpa bure huyo mpinzani wako. Umeelewa, silaha yako bora ya maangamizi. Sasa okay, tukisema kwamba Singida hawapo serious tutakuwa tunakosea kwenye hili. Mimi nikisema kwamba Singida wanawakosea washabiki wao nitakuwa na shida.
Wanawakosea vipi kwamba biashara isifanyike Mnolela?
Sio biashara hii.
Yaani watu shona kina Ronaldo wanaondoka kwenye vilabu.
Wanauzwa, watu wanachukua hela.
Bwana.
Sasa hii bure, yani mimi wangesema Masanza angesema kwamba tumemuuza, wala nisingekuwa na shida, kwa sababu mimi naijua Singida ni feeder club. Ni timu ambayo inategemea kuuza na kununua, si ndio? Tuuze bei nyingi tununue kwa cheap. Sasa ukiniambia Jona, unajua Jonathan Sowah ni bidhaa ile, si ndio? Yaani hata kama basi Simba hawajaja na hela. Wewe unafikiri Sowah ukimweka hivi sokoni, bwana huyu tunauza, hata timu za nje ngapi zitakuja kutoa hela?
Wao wameamua kumsaidia Simba, wamempa bure.
Ndio iko ninachosema. Kwa maneno sasa hawa Singida watuambie kwamba wao wapo kwenye ligi sio kwa sababu ya kushindana. Wapo kwenye ligi kwa sababu tu ya kunogesha nogesha ligi. Umenielewa vizuri?
Ticha Tiga, na hii ipo kwenye orodha ya vitu vinavyoifanya ligi kuonekana professional.
Naam. Yes, ipo. Si mwafaka umepatikana.
Ya kupeana bure.
Ndio maana wakati ule mnazungumza biashara mimi nikacheka kwa sababu kuna mtu alitaka kusema biashara akasema biashara. Kwa hiyo inaweza ikawa ni biashara sio biashara.
Sio biashara.
Yes, lakini all in all swala la msingi ndio lile ambalo hata mimi nimemuuliza, ambalo mwenzangu pia Mnolela hapa ana doubt. The same league ambayo mnatakiwa kushindana, nyinyi ni wapya tukiwa terms kwamba ni waleta mapinduzi muondoe falme ya Simba na Yanga kwenye utawala wa soka la ndani. Lakini silaha yako ya maangamizi, the weapon of destruction, unampa opponent akudhuru wewe. Sasa hapa ndio kidogo nilipokuwa naleta doubt, lakini zikishatajwa figa kubwa zilizo juu ya mpango huu, kuna pahala unaelewa afu unakubali kwamba sasa ngoja tuipokee hivyo. Jonathan Sowah sio tena player wa Singida, ni player wa Simba baada ya zile figa zinazotajwa.
Sawa. Singida Black Stars.
Na Maziku, kama tutakuwa tunaenda kwa figa kama alivyozitaja nani teacher, yani tunafanya hizi biashara, timu zetu zinaenda kwa figa, tuna changamoto basi kubwa sana ya ligi yetu kufika tunakotaka kufika.
Kwa nini?
Kwa hizo tukiruhusu figa, changamoto kubwa. Kwa sababu yani sisi tunazungumza hivi kwa sababu yani sisi kila siku tunasema yani inatakiwa ziibuke timu zingine ziwa challenge hawa Simba na Yanga, isiwe kila siku wao. Sasa Singida the way ambavyo wamekuja kwenye msimu ulioisha na sajili wanazofanya, walivyopata nafasi ya kwenda unajua kwa mfano kama hapa sisi hatudili tu na ligi. Hii timu ipo kimataifa. Sijui unaelewa Maziku.
Kombe la shirikisho.
Na hii kimataifa ili tuendelee ku maintain zile nafasi zetu za juu nne tunazopeleka timu, maana yake tunahitaji point ya hizi timu pia kama Singida tuzipate. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo Singida watakapofanya vizuri pia kimataifa, maana yake na sisi ligi yetu inazidi kusogea, tunazidi kujiongezea Alama. Maana yake nini? Maana yake tunahitaji Singida strong. Na Singida strong ndo hiyo ambayo ina Arthur Bada tu, pia ina hiyo Jonathan Sowah. Sasa Arthur Bada umemuuza, hiyo sina shida, umechukua hela.
Ambao wote wanauzwa.
Sasa tuna timu nyingi ticha, kwa mfano combination ya Arthur Bada na Sowah ilikuwa imesha click, huyu 9 au 10. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Unawatoa wote, alafu timu hii inaenda kushiriki mashindano makubwa ya kimataifa, mashindano ambayo huko huko kuna kina Wydad Casablanca ambao umeona kina Rocha Zikitwa na Kanji. Umeelewa vizuri, unataka uende uka challenge. Timu nyingi kitaalamu katika wale unaotoa angalau mmoja mmoja abaki, au kama imekulazimu kutoa wote ndio imekuja hela ya maana ambayo unasema.